Tuambizane ukweli. Kama mnataka maendeleo, mnapopata fursa ya kuchagua kiongozi wa kuwawakilisha, lazima mtulie, mtafakari, mtathmini, mfanye maamuzi sahihi. Uchaguzi hautaki ushabiki. Uchaguzi hauhitaji mbwembwe, unahitaji umakini mkubwa. Wana Kibondo, mna historia nzuri ya kuchagua vizuri. Dr. Florence Samizi, msomi, ana uwezo, ni mtumishi mwenye uwezo wa kuwatumikia watu ambao ni nyie. Hana ubaguzi huyu, atawatumikia wote, uwe mwana CCM, kama ni mwana Kafu, mwana Chadema, mwana ACT, Dr. Samizi atakutumikia hapa. Wewe ACT ulioko huko sio na mashaka, njoo tu atakutumikia. Mpigie kura huyu. Mwana Chadema mpigie kura Dr. Samizi, atakutumikia. Tumemjaribu, ana uwezo na hana ubaguzi. Suluhu Hassan aliposema na wasalimia kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaposema anasalimia kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamaanisha kwamba kazi zinaendelea. Sasa je, Muhambwe ataendeleza nani? Hapa Muhambwe atakayeendeleza ni nani? Hapa Muhambwe ataendeleza nani? Kazi zinaendelea. Tumeanza kwenye sekta ya afya, tumetenga bilioni 1 na milioni 200 kuiboresha hospitali yenu ya wilaya ya muda mrefu. Kila kitu kipo. Bilioni 1 na milioni 200 ambazo zinapatikana kutokana na ujenzi wa miradi hii. Hii miradi inapojengwa huwa tunawaambia miradi hii itanufaisha wananchi. Ujenzi wa barabara hii kuanzia ile ya Kakonko mpaka kule Nyakanazi, alafu nyingine kutoka Kabingo kupita hapa kwenda Kasulu mpaka Buhigwe. Kwa ujenzi huo tayari tumepata pato jingine, ndio pato lote tumeielekeza kwenye hospitali yenu ya wilaya ili tuiboreshe ipate huduma nzuri. Tunataka mpaka jirani zetu hapa jirani wa Burundi waje kutibiwa hapa Kibondo. Burundi ni Afrika Mashariki. Burundi ni nchi ndugu. Burundi ni ndugu zetu wa damu. Tunapoboresha hospitali hapa, hao walioko mpakani itakuwa rufaa yao. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi ambayo itakuja kufanywa na nani? Dr. Samizi.